Tutasimamia kwenye neno kutii. Hilo ndilo somo tutakalojifunza kwa siku ya leo, na ikiwa kama tutalisimamia kama vile darasa, ningehitaji wasomaji wa Biblia wawepo, walio na utayari wa kusoma Biblia wawepo, ili tuweze kusaidiana kwa kujua kile Mungu anachotaka kuzungumza nasi kupitia neno lake. Tumesema neno letu tunasimamia kwenye neno kutii, na katika neno hili kutii tutaenda kuonesha ngazi saba za mamlaka tunazopaswa kuzitii sawasawa na neno la Mungu. Mamlaka tunayopaswa kuyatii sawasawa na neno la Mungu. Ndiyo la maana yale yanayoturuhusu neno la Mungu tuyatii hayo mamlaka. Na tutaanza na ainisho ya neno kutii ni nini. Nasema nitalifanya kanisa kama vile darasa. Inawezekana ukiweka fujo kama mwalimu, naweza nikakusimamishe unipe maelezo ya kuleta hiyo fujo. Kutii ni kutimiza agizo la mwenye mamlaka iliyo juu yako. Hiyo ndiyo maana ya kutii, kutimiza agizo la yule aliye na mamlaka juu yako, ndilo neno kutii. Na kwa ajili ya neno hilo limeruhusu kila kiongozi, kila aliye na madaraka, kila aliye na mamlaka anahitaji kutii. Hilo ndilo chakula chake kabisa. Ni lazima watu watii, watii. Na ndiyo sababu tumetaka kuonyesha ngazi hizo saba. Sisi kama vile kanisa wanaotiishwa na neno la Mungu, ni lazima tujifunze hizo ngazi saba. Naanza na ngazi ya kwanza. Ngazi ya kwanza ni kumtii Mungu. Nasikia mtangazaji amesema neno moja lililonigusa, na mimi naongezea lingine. Kwa Mungu hakuna ubabu. Mungu ni baba tu. Mimi ninamuita baba, mtoto wangu na yeye amuite baba. Hakuna ubabu kwa Mungu. Na kwa ajili ya hiyo ni lazima tumtii Mungu. Tumtii Mungu. Na kwa kumtii Mungu ni bora zaidi ya kuwatii wanadamu. Ni bora zaidi kuliko kuwatii wanadamu. Tusome andiko Matendo ya Mitume sura ile ya 5 na mstari wa 30 wa 27 tufike kwenye 29. Tusome Matendo ya Mitume sura 5 mstari wa 27 hadi 29. Na mwingine anaweza akasoma Yakobo ile sura ya 4 na mstari wake wa 7.
Tunasoma Matendo ya Mitume sura ya 5 27 hadi
27 hadi 29. Na mwingine anaweza akasoma Yakobo ile 4 Hadi mstari wa 7.
Tunasoma: Walipowaleta wakawaweka katika baraza, kuhani mkuu akawauliza akisema, "Je, hatukuamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu." 29. Petro na mitume wakajibu wakisema, "Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu."
Bwana asifiwe sana. Imetupasa, imetulazimu tumtii Mungu kuliko wanadamu. Sitazamilia sana kwenye historia ya hapa. Serikali ilisimama ikasema, hatutaki muhubiri jina la Yesu hapa, hatutaki, kwa sababu jina hilo linapanda mbegu ya fitina katika Yerusalemu, na nyinyi ndio wanaotangaza hilo jina, hatutaki. Na tukisikia serikali itawachukulia hatua. Umewekwa mbele ya baraza. Hilo ndilo jibu walilolitoa wanafunzi mitume, wakasema inatupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Yakobo na yeye anazungumzia neno kama hilo. Ni lazima tukimtii Mungu hata shetani atatuogopa. Tukimtii Mungu, tukitembea katika agizo la Mungu, tukilitimiza neno la Mungu katika maisha yetu, hata shetani atatuogopa. Atatuogopa. Kwa nini tumtii Mungu? Ili tuseme kwamba kumtii Mungu ni bora kuliko kuwatii wanadamu. Ni kwa sababu yeye Mungu ni Mungu mwenye nguvu zote. Leo kama tuko hapa ni kwa sababu yeye ametuazima, ametupa zawadi yake ya uhai. Kama uko hapa umedunda, ni kwa sababu amekupa zawadi ya uhai. Tumheshimu Mungu kwa sababu yeye ni mwenye nguvu zote. Tumheshimu Mungu kwa sababu yeye ndiye mpanaji wa uzima. Na tumtii Mungu kwa sababu yeye anaendelea kutufikiria mawazo mazuri. Pendwa, soma Yeremia sura ile ya 29 mstari wake wa 11. Yeremia sura ya 29 mstari wa 11.
Tusome Yeremia 29 mstari wa 11.
Ndio.
Mstari wa 11 unasema hivi: Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Ndio. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kulingana na hayo, huyo anayekufikiria mawazo ya kukuletea amani ni lazima tumtii. Mwanadamu leo anaweza akakutendea mema, lakini kesho yake mabaya. Kuna watu wamoja walienda kutega nyama, mwenzake wakati alipokuwa wakienda kuangalia mitego yao inakena sio moya kaya akageuka kuwa adui yake wanadamu. Lakini Mungu katika umilele wake, kama vile Mungu mwaminifu, ameendelea kukufikiria mawazo yaliyo mema siku zote, na kwa ajili ya hiyo ni lazima tumtii.
Hiyo ni ngazi yetu ya kwanza. Ngazi ya pili ni kutii serikali. Mkristo ni lazima awe mtu anayetii serikali. Kwa sababu gani tutii serikali? Serikali ni chombo kinachowekwa na Mungu hapa duniani ili kuwatunza watu wake. Wasiojijua ni wao. Ndio kwa sababu hata tunapotembea barabarani wanatia sheria ili watu wasiumizane. Na ni lazima tutii serikali. Soma andiko. Tusome Rumi sura ya 13 mstari wake wa kwanza, utaruka kidogo kuingia kwenye mstari wa 6.
Tunasoma Rumi 13 mstari wa kwanza hadi wa pili, alafu tutaruka 6.
Ndio.
Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka iliyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka kushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu.
Ndio.
Tunaruka 6. Kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu wakidumu katika kazi hiyo hiyo. Amen.
Bwana asifiwe sana. Mkristo sio mpinzani wa serikali. Hapana. Ni lazima tutii serikali. Serikali ikisema neno, sisi kama vile Wakristo ni lazima tulitii. Tulitii. Kule kwetu niliona wazee wamoja, serikali ikasema kila mtu apalilie parsele yake na afanye na choo, aweke na kichanga cha kutilia nini masahani. Ilipita karibuni miezi mitatu, tufanye usafi. Wengine wakapuuzia sana. Serikali ilipofika sasa ni kuwanasa wote wale wasiofanya, wasiokuwa na vyoo, wasiofanya usafi wote. Na walioleta hiyo kauli ilikuwa serikali ya Bupema. Ikasema nyinyi sitawafungia hapa, nitaenda kuwafungia Ubonje. Akawabeba. Walipokuwa njiani wakakutana na maaskari wale wa mzee wetu. Wakauliza shehe, hawa watu umewafunga wamefanya nini? Asema hawa mmoja hawana vyoo, maparsele uchafu. Ay. Tumekuomba utupe siku moja walale pale mlimba pale, ili na sisi tuwarekebishe kwa siku nyingine wapate kuitii serikali. Wazee walipotoka huko, kila mmoja alisema ni lazima sitakosa choo hata siku moja. Na sisi kama vile kanisa, Biblia inatuambia ya kwamba tuko juu ya sheria, kwa sababu kama ni usafi, Mkristo ndiye bwana usafi. Kama ni kutii serikali, kauli za serikali, Mkristo yuko tayari kutii kauli za serikali. Lakini huko mbele tutaenda kuona kwenye hitimisho neno lingine. Bwana asifiwe sana. Tujue Mkristo ni lazima atii serikali. Aitii. Kwa sababu ni chombo cha Mungu amekiweka ili kutunza watu wake. Tumeingia kwenye ngazi ya tatu. Na mahali hapo unaweza ukasoma tena Tito ile sura yake ya 3 na mstari wa kwanza. Ngazi ya tatu ya kutii. Ngazi ya tatu ni kutii wazazi. Wazazi wetu. Nikiamini kwamba kila anayezaliwa na mzazi, kila anayezaliwa ana mzazi. Biblia Tuwatii wazazi wetu, na wakati tunapowatii wazazi wetu, ukichunguza maandiko matakatifu vizuri, amri hii imesindikizwa na baraka ya kusema ya kwamba mkiwatii wazazi wenu siku zenu zitakuwa nyingi. Mmoja asome Waefeso sura ile ya 6 na mstari wake wa kwanza hadi 3. Mwingine anaweza akasome Kolosai. Kolosai sura ya 3 na mstari wa 20. Sehemu ya kutii wazazi.
Some Waefeso 6
6 1
mstari wa kwanza
hadi wa 3.
hadi wa 3. Tunasoma: enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana. Ni amri inayobeba agizo. Siku hizi imetimia kama vile zamani ya nyakati zetu. Paulo alilizungumzia kwenye kitabu cha Timotheo. Akasema kutakuwa wakati wa hatari, na kipengele hichi cha watoto kutokutii wazazi kimo, na kipindi hiki kinatimia kwa wakati wetu. Ilifika sehemu moja ile baba iko nasema mtoto wangu mbona tato mchini. Baba umotenda bubi mzazi. Ni lazima tuwatii wazazi, kwa sababu wao ndio waliokufanya sisi au wewe uwepo hapa duniani. Uwepo hapa duniani. Umetembea na damu yako. Kwa nini uwadharau? Unajua vingapi walivyopitia kwa ajili yako? Hata kama umekuwa msomi kupindukia, juu na wazazi. Wazazi. Pale Bujumbura kuna mama mmoja nadhani yupo. Alikuwa mama mwenye akili haitimilike vizuri, yaani ana mapungufu ya akili. Lakini alizaa. Alipozaa, hawa mapadiri wakaenda kumchukua yule mtoto, wakamtunza vizuri, wakamsomesha. Wakati alipokuwa sasa amekuwa mtu mzima na anakuwa ndani ya kazi, alikuwa na lazima amjue mama yake yuko wapi. Wakamwambia siku moja tutaenda kukuonesha mama yako, tumezani yupo, lakini ni amepungukiwa akili, na ndio sababu sisi tulikuchukua. Kijana yule akasema hapana, ni lazima nimuone mama, sababu mama ni mama ndiye aliyenifanya mimi niwepo hapa duniani. Wakati alipoenda kumuona na uchafu wa mama yake na jinsi alivyokuwa, hakujali. Alimchukua yule mama akamweka nyumbani kwake. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu alijua gharama ya mzazi. Wazazi wanapitia vitu vikubwa. Walipokuwa tata bino tatuchukua kabisa. Mwana ali msungu ametu sana. Msungu boss. Nikasema na mimi nilipitia hivyo hivyo kwako. Tuwatii wazazi. Na kila mtu ana mzazi. Biblia inaturuhusu neno la Mungu tuwatii. Na ukiwatii utafungua mlango wa baraka kwa maisha yako. Tunasema tuna ngazi 7. Hiyo ni ngazi yetu ya ngapi wanafunzi?
Sawa, nikiuliza swali moja naamini linaweza likajibiwe vizuri. Katika neno hili la kutii wazazi, unaweza kwenda kuliona kwenye zile amri 10 kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 mstari wa 12. Nitasema kama vile Waefeso. Ngazi yetu ya nne ya kutii, utii kwa mume wako. Utii kwa nani? Kwa mume wako. Kila anayejua mimi nimeolewa, nina mume, haijalishi wewe ni msomi, haijalishi wewe una kipato, haijalishi, mume ni mume, yeye ni kichwa, yeye ndio ndiye mbeba maono ya nyumba. Ni lazima ufanyeje? Umtii mume wako. Hapa hatutaingilia sana sana, kwa sababu tukiumbua sana tutakwenda kugusa sehemu ya somo ya ndoa. Tusome Petro sura ile ya 3, Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wake ule wa kwanza. Tunaweza tukaruka 5.
Some Petro wa kwanza
Petro wa kwanza sura ya 3 wa kwanza, ruka 5.
sura ya 3 mstari wa kwanza hadi 5. Tutaruka 5. Tunasoma: kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Tunaruka 5. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana. Kadhalika nyinyi wake muwatii waume zenu, sio mume wa mwenzako, mume wako. Biblia haijaniruhusu kusema ya kwamba utii mume wa mwenzako. Biblia imeruhusu ya kwamba utii mume, lakini msinigeukie kwa upande wa pili sema sasa wanaume na wao. Hilo ni somo nalo linakuja na lipo. Kutii, mke aweze kumtii mume wake ni ishara ya kiutawala. Maana kila palipo watu wawili, watu watatu, ni lazima pawepo ngazi ya kiutawala. Na wakati mume anapopatikana ndani ya nyumba, yeye ndiye kichwa. Na kichwa ni uongozi, yeye si mkia. Na ndani ya nyumba yenu mtapata hata na watoto, ndio wale tuliosema pale mbele. Wawatii ninyi wote. Na wewe mke ni lazima umtazame nani? Baba wa nyumba. Baba wa nyumba. Sio kujiamulia. Pata wazo, shirikisha mume wako. Sasa tatu. Ino ulimwemona tunaita bibi. Biblia ina mifano mizuri sana. Kuna watu wale waliojengea nabii Elisha nyumba. Aliyepata wazo alikuwa nani?
Mwanamke,
Alikuwa mwanamke. Lakini akamshirikisha nani?
mume wake.
Mume wake. Mume wake akaangalia sasa, ndio mke ni. Tumetili mchumba, heshima kwa ana nini? Bwana asifiwe sana. Hakustukia tu kuona mke anakuwa anafanya fanya vya kwake vya kwake. Walipanga kiutawala.
ndani ya nyumba yao. Na kwa ajili ya hilo sisi Wakristo ni lazima tuzingatie hizi andiko, sababu ni mwongozo wa neno la Mungu. Olo wana tejile ino nore machiko takana. Nzito mwana masera ha abu to abi no se ki ya na shi ko chi na mo ya ni moya ni moya o chiriko ni wiki fulani au chi nini? Kwa nini hauna muda hata wa kuniambia baba fulani mimi leo nitaenda kushinda mara fulani? Hairuhusike. Hairuhusiki. Mjulishe. Kama atakunyima kibali sawa, utaongozana polepole. Hilo ndilo kuonesha utukufu wa Mungu ndani ya nyumba zetu, ili muwe na kila kitu kiishi chini ya baraka za Mungu. Tunaenda kwenye ngazi yetu ya tano. Ngazi ya tano ni utii kwa viongozi wetu wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Viongozi wa nini? Wa kiroho. Wakina Munda Batupa, wakina Reverend Abwembeka Ropa, tuwatii. Alisema neno moja hapa ya kiongozi, asema ile alotokaka. Ni lazima tulee watu katika maadili ya kimungu, tuwaongoze watu kwa kile Mungu anachotaka, sio kama vile mimi ninavyotaka au kama vile yeye anavyotaka, ni kama vile Mungu anavyotaka. Na kwa kutoa mtu kwa mawazo yake ili umuingize katika kile Mungu anachotaka ni vita, ni vita. Hawa wa viongozi ni wabeba maono, ni wabeba maono. Tusome Waebrania, some Waebrania sura ya 13 mstari wake wa 17. Na mwingine anaweza akasome Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi.
Ndio. Bwana asifiwe sana. Hawa wamekesha. Inaweza wapendwa, ikiwa kama uko kiongozi wa kanisa, una lazima unaposikia Mkristo ameingia katika hali ya magonjwa, kiongozi wa kanisa huwa akiugua pamoja na yule mgonjwa. Ni jambo labda hatulielewi, hatulielewi. Ni kama vile mchunga kondoo wakati anapoona kondoo wake amevunjika mguu, ametafuta jinsi ya yeye yule mguu aponyeshe yule kondoo wake. Ndio sababu mnaona ukichelewa siku ngapi gari imefika pale. Kama ni gari, kama ni kwa mguu sawa. Ule yuko tata, ule yuko mama. Ni kwa sababu nini? Si kwa sababu gani? Hataki roho za watu zipotee. Na watu wamedanganywa na mambo mengi, marupurupu ya dunia yamebeba watu wengi sana, wengi. Nilifika sehemu fulani nikakuta wako nasema eneo tu kanisa hili tabaki kutoka sadaka. Sasa nikaanza kujiuliza, Yesu, sadaka ni kikwazo? Katukutaka sadaka, katukutaka sadaka huu. Hii. Sasa sadaka ni kikwazo? Tukiangalia katika maandiko matakatifu tutaenda Jangwani. Sitaacha. Tukiona katika mwanzo wa kanisa, Matendo ya Mitume, walitoa mali zao kwa ajili ya kuendesha kazi ya Mungu. Sasa siku moja hao waliosema unaweza kutoa sadaka, nikaanza kusikia tena wengine sema uno washietu iyo hendaro umulazimisho watu wa ya faranga chini nino ayo achungaje ayo chuyo itwange hapo. Nikasema muione hiyo, muione. Wapendwa, tuangalie viongozi wetu wale wanaotulea katika misingi ya kutufikisha mbinguni, wanaotulea katika agenda ya Mungu. Hata kama ni kukukemea wakati unapofanya dhambi, ukubali, maana ana upendo kwako. Hataki hata roho moja ipotee. Bwana asifiwe sana. Sasa tunaomba chakula chake ni wewe umtii, sababu anakesha. Tena na jukumu lingine, wachungaji kama tupo, tujitambue hili, tutaulizwa hesabu ya kondoo. Na ndio sababu mchungaji ni baba, anastahili alee watumishi wa kanisa kwa misingi ya kibaba, kwa misingi ya kibaba, sababu baba ni mtu wa maadili. Tunaenda na ngazi yetu hiyo, sijui wanaweza nikumbusha kama ni ngazi ya ngapi? Ni ngazi ya sita. Kutii viongozi wa kiroho. Aha. Na mimi nakumbuka ni ya tano. Tunaenda na ngazi yetu ya sita. KUTII wazee wa umri. KUTII wazee wa umri. KUTII wazee wa umri. Kuna wazee tu wale tunaweza tukawaita hata ni kijana na anaingia katika bodi ya kanisa, anakuwa ni mzee. Anakuwa ni mzee. Anakuwa mtu mkomavu kwa maneno ya Mungu. Na kuna wazee wengine wa umri. Hawa wazee wa umri, sisi kama vile Wakristo, umuone wa Kristo, umuone baba yako kama yeye naye ni baba yako. Heshima isiishie kwa baba yako kwa sababu huyo ndio mzazi. Hapana. Kila mzee unayemwona umwangalie kama vile baba. Mimi nilishukuru sana jambo moja nililoliona pale Tanzania. Kuna wakati tulipoingia tunaenda, niko naenda nikatoka Kigoma niende Bugando. Tulifika chelewa kidogo, tukakuta basi iko karibu kuondoka. Wale wapokaji wakasema, wazee mnaenda wapi? Nikasema sisi tunaenda Makere. Mnaenda Makere. Sasa humu ndani hamna nafasi tena, maana viti vimekwisha jaa. Lakini mtatuvumilia kwa sababu kuna watu watakaoshukia njiani kutoka hapa na pale watakaposhukia basi mtakuwa wima. Mnaonaje? Mimi naomba tuye bantu na tuye nini basi. Basi tukakubali. Wakati tulipofika kwenye mlango tukakuta kundi pale. Akaona hivi, akasema, jamani, tukubaliane na mausia ya mzee Nyerere. Tukubaliane na mausia ya mzee. Anakuwa anapika miguu mule ndani ya basi. Tukubaliane na mausia ya mzee Nyerere. Wanaostahili heshima zao basi wapewe nafasi. Sisi tuko naingia tukaona vijana wawili akatoka pale, wazee, wazee. Wazee. Tukaenda kutulia pale. Tulitaka kuganda kidogo tukaona hapana. Tukaenda kutulia pale. Ina maana ile serikali ilipandikiza watu kuheshimu kila mtu aliye na umri sawa wa baba yako.
Heshima yake. Tusome andiko. Some Timotheo wa kwanza sura ile ya 5 na mstari wa kwanza a.
Ya sura ya 5 mstari wa kwanza a, Timotheo nasema, mzee usimkemee, bali umwonye kama baba.
Umuonye kama baba. Mzee usifanyaje? Usimkemee kama vile katoto, wewe kama vile Mkristo. Mtu anayepewa maadili, mtu anayeelewa na neno la Mungu, ni lazima ukiona mzee umuone kama vile nani? Baba. Heshima zake unampa. Tunaenda na neno letu la mwisho. Hili hapa Marekani haina shida, lakini kule kwetu labda wangeliona kama vile kigeni. Neno letu la mwisho ni kutii mabwana wetu wa kazi, mabosi. Si tuko wafanyakazi hapo na Rosa, kama hatuna hata wafanyakazi, lakini tuko vibarua sehemu. Kila mtu yuko ndani ya kapa. Kule tunaenda kukuta mabosi wanaosimamia hizo nini, hizo kampuni ni mabosi hao. Biblia imetuambia hivi, ni lazima hao watu tuwatii pia, tuwatii. Na wakati tunapowatii ni njia ya kutangaza Injili, ni njia ya kumtangaza Bwana wetu Yesu Kristo, wapate kumuona Bwana wetu Yesu Kristo kupitia wewe. Sio umeiona nje ushake tena. Mimi mama yuko pale. Tunakuwaka natumikishwa mpaka mara najiuliza, ndio hivi. Ndio hivi. Huko hapa unakuja, hai hai, fagia. Sita kataa. Kama ni fagia, nafagia. Chukua mzigo, nachukua napeleka mahali wanapohitaji. Ni lazima tuwape heshima, tuwatii wale mabosi yetu. Si kwamba tugombane na wao. Kwa sababu ni njia ya kuenda kutangaza Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sio watu wakakamavu. Hapana. Hizo ngazi zetu saba zinatusaidia sana, zinatusaidia sana kwa kujua jinsi gani tunavyostahili kutembea katika utii au katika utiifu kwa hizo ngazi saba. Jua ya kwamba ngazi ya kwanza ni Mungu. Na kwenye hitimisho letu tunaenda kusema neno hili na tulizingatie sana. Kila kinachoamuriwa na Mungu tunapaswa kukitimiza. Si kile kinachoamuriwa na wanadamu tunachopaswa kukitii. Mnanielewa hapa wapendwa? Kila kinachoamuriwa na Mungu tukitimize. Lakini si kila kinachoamuriwa na wanadamu, huyo kwa sababu ni baba, huyo kwa sababu ni serikali, huyo ni na kinaenda kutuondoa katika misingi ya neno la Mungu, tusikubaliane nayo. Bwana asifiwe. Sikiliza. Kuna akina Shadraka, Abednego na Meshaki. Serikali iliyokuwa na nguvu ikasimama ikatangaza kwamba ni lazima katika serikali yangu kila mtu awe anasujudia nini? Kisanamu alichokiweka. Ni serikali ikatoa hiyo amri, mbio zikapigwa, lakini Wao walikataa, na mpaka serikali ikaamua kuwachukua, na Mungu wao mwenye nguvu akawatetea. Bwana asifiwe sana. Na ndio sababu tumesema ya kwamba ni lazima tumtii Mungu kwa sababu yeye ndiye mwenye nguvu zote. Na hata kama umekufa kwa ajili umezingatia neno lake, yeye ndiye mpanaji wa uzima. Yeye ndiye mpanaji wa uzima. Kuna wamama wengi kwa sababu ni wazazi, wasikudanganye kukutoa katika misingi ya neno la Mungu. Hilo ni hitimisho la somo letu. Wasitutoe. Kila kinachoamuliwa na Mungu tukitimize. Nde mamone na yaichilwe mfalme Sauli. Mfalme Sauli aliambiwa kwamba nenda kupigana na Waamaleki huko, wewe ukawateketeze wote. Lakini yeye kwa hekima yake kibinadamu alifanyaje? Akaona asema, mimi nitabeba huyu mfalme nimbebe mateka. Akaambiwa kutii ni bora kuliko nini? Mafuta ya mbeguni. Kile kinachoamriwa na Mungu tukitii. Lakini kila kinachoamriwa na wanadamu kinachotutoa kwenye misingi ya neno la Mungu tusikubaliane nacho. Hata kama ni mimi naambia watoto wangu, siondake mwana wose huyo kanisa nawe mwana tena ni wotata wangu wa ete ni mbilo, lakini ni huyo kanisa. Huyo anasimama katika misingi ya nani? Ya Mungu. Na Mungu atakuwa mteteaji wake. Kwa hiyo wapendwa katika Kristo, kwa siku ya leo tunajifunza neno kuhusu kutii. Na kwa neno hili lina upana sana. Leo tumezungumzia kama vile ngazi, lakini kuna neno madhara ya kutokutii, pia kuna jambo la faida ya kutii katika somo hili la utii. Kwa siku ya leo tumeishia hapo. Tumehitaji Mungu apate kulibariki neno hili kupitia jina la Yesu. Kukiwa swali nitalipokea.
Bwana Yesu asifiwe.